Hamna timu huwa inaanza na mamilioni, hapana. Huwa wanaanza hivi kwa shida, taabu hivi, alafu inakuja inasimama. Inaposimama matunda tunaanza kupata. Licha ya sisi kufungwa leo, kesho sisi tutafunga, sivyo eh? Kwa hivyo tusiende sana tumesononeka nini, yale watu wanaongea ni ya kwao, lakini sisi turudi chini tuangalie tuna nini. Nimeshasema kama wewe unafikiria kwamba unataka kuendelea na masomo, njoo useme mimi nataka niendelee na masomo. Kama una karatasi lako ambalo limefika sehemu, njoo useme mimi na hii naweza fanya nini. Ndio hivyo eh? Nafikiri wengi tumekuwa tukishauriana hivyo, na ningeomba sana kiongozi, ningeomba sana yaani kwa huu mmoja ambao tunao, kwa kweli hawa vijana tuwatunze.
Ndio. Ndio.
Yaani mimi ningependa, hawana uwezo labda tuseme hivyo, lakini hawa ambao tunao tuweke pamoja, tuongeze wengine, tukaandae timu, na hili linawezekana kabisa.
Ndio. Sawa.
Najua wengi wao hapa lazima mpaka wana sehemu masomo wamefika, na hizi taasisi ambazo tunazo hizi tunaweza tukaamua vijana watatu washike hapa, watatu washike hapa, watatu washike hapa.
Ni kweli inawezekana kujipanga tu.
Hayo mambo ndio nasema hivi. Wao tumekuwa uwanjani, niwashukuru sana viongozi haswa kiongozi wetu sasa hivi sasa ndio kiongozi ambaye tunaye kutoka serikali eh. Amejitahidi kweli, nafikiri tutampigia makofi. Tunafungwa tuko naye, sivyo eh? Tunafunga tunaye hapa, sivyo eh? Kwa hivyo anaonyesha kwamba tu wote pamoja. Kwa hivyo jamani, tusimwangushe. Yale mambo mengine ambayo anazungumza yale ya sijui ya madawa ya nini, ni mambo ambayo huwa tunazungumza kila siku, na sisi wote hapa tunajua. Sasa tusije tukafika wakati sisi tukamwangusha yeye kule, watu wakamnyoshea vidole, mbona tuliona umesimama na wale vijana. Sawa eh? Wacha asimame hapa na awe nguzo awe taa, ili tufanye nini? Tuone. Nafikiri tukiungana wote, jamani, mimi nawahakikishieni haya mambo tutaanza kuzungumza tukiwa na shule ya Mwalimu Ana, kulikuwa na nani pale ya mashindano ya ng'ombe, ndio hizi ndoto zilianza kufanyaje, lakini tumeweza kabisa. Hawa jamaa wamevumilia, wakaja wakaweka timu pamoja. Sio jambo rahisi, sio jambo rahisi kabisa, na naomba tuendelee kuvumilia hivyo. Itafika wakati tutakuwa tunacheka.
Sawa.
Asanteni sana.
Asante. Tumesema kwamba lengo letu sisi ni kucheza Super League. Hata kama hatutakuwa sisi basi vijana wanaokuja. Lakini lazima tuwe na malengo. Sasa kama kuna watu hawajaona kazi mliofanya, mimi nimeona na sisi tumeona. Sasa tutapanga kuja kufanya pale sherehe Mto wa Mbu pale. Tunafanya kama hafla. Tunatafuta chakula chetu, tunatafuta vinywaji kwa wanaokunywa, sio mbaya siku hizi. Kwa ambao hatunywi basi soda zipo.
Bajaji oye!
Na watu wanapenda viwanja eh. Na tutakachokifanya tunaandaa na mataji. Heshima yao ni kwa kitendo cha kubaki daraja la ngapi? Unajua lazima tuwe na uwezo wa kutafasiri mafanikio. Na wenzetu wameshuka. Sasa kwa hatua ambayo sisi tumeingia na tumebaki, kwanza tutajipongeza kwa misingi miwili: kitendo cha kuingia daraja la ngapi na kitendo cha kubaki daraja la ngapi. Tutaigharimia nini sherehe?
Bajaji oye! Mbona msemi oye masela?
Tutakaa pale kama shughuli itaanza saa 2 mpaka saa 5, muone kwamba tunawathamini. Hilo la kwanza. La pili, kama tulivyosema kwamba tutaendelea, tutakuja kukaa sasa kikao cha kujadili changamoto. Mr. Peter, karibu.
Yeah, asante.
Kwa kila kitu hapa duniani Mungu anapanga. Kwa hiyo vyote kwa pamoja, kwamba kila mtu nitazungumza na mtu mmoja mmoja. Tutaelewana vizuri wadogo zangu? Mmoja baada ya kwa karibu kabisa. Kitu gani ambacho unafikiri tukifanye uweze kusogea, ama kupitia fani ya soka au kupitia kitu, kwa sababu kila mtu anayeletwa duniani analetwa na riski yake. Kikubwa ni kujituma na kufanya kazi. Lakini nitaka kusema pia kwamba timu haitengenezwi kwenye mashindano, inatengenezwa kabla. Tuna nafasi sasa tukirudi ya kurekebisha dosari na kujiimarisha zaidi. Mwakilishi wa muda. Lakini siku zote ukitaka kufanikiwa ni lazima uwe mvumilivu. Uwe na uvumilivu wa hali ya juu.
Leo hapa dhamira mlio nayo Mungu atakuja kuwalipa kwa namna moja au nyingine. Unaweza wewe usicheze katika vilabu vikubwa, mtoto wako au mjukuu wako akaja ka. Kwa hiyo wakati mwingine Mungu anaangalia ile dhamira wewe uliokuwa nayo. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuamini kwamba mtafika mbali, ili mradi umri wenu bado mzuri, ili mradi mjitunze, ili mradi muwe na afya imara. Baada ya kusema haya, coach, nilisikia mngependa kuongea tena kidogo au tuende kwanza tuongee. Kuna kitu mtaka tunong'one au?
Labda.